Nyinyi honeymooners mmepita hapa, mnamfahamu familia yangu. Nikimtaja wa kwanza ni mke wangu mpenzi Gladness, yuko hapa, na mwanangu Nelson yuko pale, na hao wengine kule waliko, Mwenyezi Mungu anawatizama. Kwa heshima na taazima nimesimama hapa jumba hili linaloitwa Saadani House kwa kutambua kwamba ninyi nyote mliokaa hapa, hili ndio jumba lenu. Mmetoka lakini mtarudi karibuni sana. Mmepita jumba hili, mmeishi hapa kama honeymooners. Wengine walibahatika kwenda Saadani, katika hifadhi ya taifa ya Saadani, ambapo ndio hifadhi pekee duniani inayopakana na bahari na yenye vivutio vingi vilivyoifanya mpaka ikapata hadhi ya kuitwa hifadhi ya taifa ya Saadani. Vivutio vyake vilinifanya mimi na familia yangu tukakubaliana kwenda kujenga hoteli mahali huko. Baada ya kujenga hoteli huko, tukafikiri jinsi ya kuiendesha, na hivyo ikatulazimu kutoa jumba hili liwe kituo kwa ajili ya kuhudumia hifadhi ya taifa ya Saadani na malazi katika hifadhi ya Saadani. Mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Saadani, baada ya kusema hayo na kutambua uwepo wako, karibu sana. Kwa hiyo uko kwenye kituo ambacho kinafanya kazi pamoja na wewe cha kuhudumia wageni wanaofika Hifadhi ya Taifa ya Saadani na mahoteli jirani, ikiwepo hoteli yetu ya Saadani Park Hotel. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulijipanga tukasema kwa kuwa kazi ni hiyo na nia yetu ni hiyo na uwezo upo mbele, kwa sababu tumekwishajenga hoteli, basi tutaiita hiki kituo nacho Saadani House, jina likazaliwa. Kwa kuanzia tulitafuta watu wenye interest zinazofanana. Watu wengi hufunga ndoa wakahangaika na wasijue pa kwenda, na wengi huenda mbuga za wanyama na saa nyingine wasipate kile walichokikuta na wakakaa kiupweke. Wengine huenda wenye uwezo mifukoni wakaenda Dubai, wakaenda hata South Africa. Lakini sisi tukabuni jinsi ya kuwakutanisha maharusi wengi kwa pamoja kwa wakati mmoja, wenye nia na lengo mmoja, na hivyo ndiyo matunda haya unayoyaona sasa. Kundi hili limetupa support na jina kubwa, na sisi siku zote tumekuwa tukifanya kazi hii kwa kushirikiana na kituo cha TV ambacho kinajulikana kama Clouds Media. Wametusapoti sana kwenye mambo mengi na wakati wote tuko nao. Clouds Media nao napenda niwape pongezi kwa kutujenga mpaka walipotufikisha sasa. Nimekuwa nikipata ushirikiano mkubwa sana kwako wewe peke yako, kwa aliyekutangulia na kwa staff wote wa Hifadhi ya Taifa ya Saadani. Nawashukuruni sana. Hili kundi la Honeymooners ambalo tumeanza pamoja sio peke yake ambalo tunafikiri kufanya nalo kazi, yako makundi mbali mbali. Kundi tunalotegemea kufanya nalo kazi siku zijazo, siku za karibuni, wanaweza wakawa ni kundi la watu wenye birthday parties zako na anniversaries.
ambao wao wakijumuika na sisi tutawaleta hifadhi ya taifa ya Saadani, na Mwenyezi Mungu akapenda tutaweza kuja nao kila Jumamosi na kurudi siku ya Jumapili baada ya chakula cha mchana. Kwa hiyo hao ni wageni wengine Mheshimiwa, katika kuimarisha utalii wa ndani tunategemea tutakuwa nao kutembea hifadhi ya taifa ya Saadani. Kundi jingine ambalo tunategemea kwamba tutafanya nao kazi kuwaleta hifadhi ya taifa ya Saadani ni kundi la vijana watoto wa shule, ambapo nao kwenda kwao katika hifadhi zetu za taifa ni mojawapo ya somo. Kwa hiyo tunaamini tukiwekeza vizuri kwenye hifadhi ya taifa ya Saadani, watoto wa shule nao watakuja kupata somo na kituo hiki kitaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano huo. Kundi la mwisho ni la wageni kutoka nje ya nchi ambao wanaleta kipato kwa taifa letu na hata kwetu. Nalo hilo tunalitengenezea utaratibu wa kulipata na kuwapata kuja nao katika hifadhi ya taifa ya Saadani kupitia kituo hiki. Aghalabu wafanyabiashara wote wenye travel agents tutakuwa tunafanya kazi nao kwa ajili yao kutupatia na wageni kwenda kwenye kituo kwenda kwenye hifadhi ya taifa ya Saadani. Tukijumuisha haya yote, tuna imani kabisa katika muda mfupi, na Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuwa tuna uwezo wa kufanya kazi nzuri yenye tija. Kwa kundi hili la kwanza ambalo tumeanza nalo, umeona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametia nguvu na jinsi nao wanavyofocus kwenye mambo ya kweli ya maendeleo na kuhusu jamii. Mimi kwa kushirikiana nao nimeweza kuwaonyesha na kuishi nao kwa upendo, mpaka nao vile vile wameweza kuwa na upendo huu ambao wameonyesha leo hii. Kama unavyoangalia pale, wametoa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watoto yatima. Mimi nawapongezeni sana vijana wangu. Mimi nyinyi nawaita ni watoto wangu, nawaita ni watoto wangu, na nategemea siku moja, maanake mlipokuja hapa nilisema kule kote ni kwenu, kwa maana kwamba mkijisikia kwenda mahali popote ni nyumbani kwenu, ili kesho na kesho kutwa mkiniletea wajukuu wajue wako kwa babu yao. Wakifika ukimwacha pale mlangoni akimbie ndani aseme nakwenda kwa babu, ajisikie mwenye mwingi wa faraja akimwona babu, hata akimwona bibi. Karibuni sana. Baada ya kusema haya, kwa kweli sina sababu ya kupoteza muda, labda nikuombe sasa mgeni rasmi Mheshimiwa mkuu wetu wa hifadhi ya taifa ya Saadani Bwana James, karibu sana useme yale uliokuwa nayo. Karibu sana kwa upendo useme yale uliokuwa nayo.
Asante sana. Nashukuru sana mzee wangu, Mzee Liberty Saadani House, na sijui niseme nini. Nimefurahi sana kuwa hapa pamoja na nyie. Wazee wangu, meza kuu, shikamoni, na wengine kule waliko wanaonizidi umri pia shikamoni, wengine marahaba. Mzee Liberty ameongea maneno mengi ambayo labda nikianza kutoa hotuba nitayarudia, kwa sababu kwa siku ya leo naona ni kufurahi zaidi. Lakini natambua pia kwamba kundi la leo ni special sana, ni kundi la Honeymooners. Nimekuwa nikilisikia mzee wangu huyu amekuwa akija kule namtembelea, tunaongea informally, ananiambia, na leo nimepata bahati sana ya kuona kile alichokuwa ananiambia. Na waona wote mna nyuso nzuri sana na mnasherehekea siku hii ambayo mlikuwa mnaitegemea.
Ameeleza baadhi ya mambo, lakini kwa kifupi ni kwamba anafikiri bado iko fursa nzuri sana ya kushirikiana kati ya hii private sector na hifadhi ya Saadani katika kuboresha uelewa na maisha na uchumi wa kila mtu. Ndio lengo la hifadhi ya Saadani na ndio lengo la serikali kwa ujumla. Hifadhi hii ni special sana. Mimi nimefanya kazi hifadhi za taifa mwaka wangu wa 21. Hakuna hifadhi katika hifadhi za Tanzania ambayo ina combination ya sifa nzuri kama hifadhi ya Saadani. Tunajua vizuri sana kwamba Serengeti na migration. Migration ni sifa ya kipekee duniani na haipo kwingine. Tunajua pia kwamba Ngorongoro ina kreta. Ile kreta ni kreta pekee ambayo haijawa eroded duniani. Toka ilivyotengenezwa haijaezuliwa na mvua, peke yake duniani. Tunajua pia kwamba mlima Kilimanjaro ndio mrefu katika Afrika. Wanasema highest free standing, ambao hakuunganishwa unganishwa na mabawa duniani. Ni sifa za kipekee ambazo zinafanya nchi yetu inakuwa iko mbele sana kimataifa. Lakini muunganiko wa hifadhi ya Saadani na bahari pia ni wa kipekee sana. Lakini pia tutambue kwamba katika population ya Tanzania tunaongea watu milioni 6 plus wako Dar es Salaam kati ya 50, na uchumi wa nchi 70% uko Dar es Salaam, na hifadhi ambayo ni ya karibu kuliko zote Tanzania katika soko hili ni hifadhi ya Saadani, ambayo pia ndio ina sifa tofauti kidogo na zile tulizozizoea. Sio tu Dar es Salaam, hata Zanzibar, ambayo Zanzibar kwa maumbile yake haiwezi kuwa na wanyamapori, ukiondoa wale mbega wekundu. Kwa hiyo tuko mahali pazuri kwa maana ya kufikika, na tupo mahali pazuri kwa maana ya kutoa sifa ambazo zinaweza kumburudisha mtu ambaye anahitaji kutembelea mbuga zetu. Niseme kitu kimoja kwa haraka haraka. Asilimia kama 5 tu ya wageni wa ndani ndio wanatembelea hifadhi zetu. Yaani tukichukua wageni wa nje, wale watu wanaokuja kama watalii tunaongelea asilimia 5 mpaka 6. Asilimia 94 ni wazungu. Lakini tukiweka pale maonyesho ya Sabasaba, mabanda mengi nafikiri mnaenda. Banda la maliasili linavutia watu wengi sana. Na mwaka mmoja ambao nilihudhuria, actually cage ya tumbili ilivutia watu wengi sana, na tunafahamu kwamba moja ya mtu mkubwa, siwezi kumtaja, kubwa tu kwenye nchi, alikaa kwa muda mrefu sana katika lile banda kuliko mengine yote, kwa kuangalia tumbili anarukaruka. Kwa hiyo si kweli kwamba watalii Watanzania hawavutii vivutio. Kuna ukweli, lakini kunahitaji kuhamasika na kunahitaji kuelimishwa kwamba inawezekana. Na hii mali asili ni ya kwenu, ni vizuri kuitumia kwa faida. Ni nini tena? Ni vizuri tuitumie kwa kadri inavyowezekana. Hifadhi ya Saadani iko tayari sana, Mzee Libert, kushirikiana mimi na wenzangu. Tumefurahishwa sana na hatukutegemea kwamba kitu kama hiki kipo, na bahati mbaya au nzuri, mi bado ni mgeni na miezi kama 4 toka nifike Saadani, lakini imenipa Hisia nzuri sana kwamba tuna mwanzo mzuri sana wa kukaa na kutengeneza kitu kizuri zaidi. Maeneo yote matatu ambayo umeyataja kwa maana ya wanafunzi, honeymooners na birthdays na makundi mengine yanayofanana na hayo, sisi tutakuwa tayari kabisa kuyasupport kwa namna ambayo itafanya hizo safari ziendelee. Tutakuwa tayari kusaidia logistically, tutakuwa tayari kusaidia kwa muda wetu, tutakuwa hata tayari kusaidia kwa resource ili mambo kama haya yaendelee, kwa sababu yanaonyesha kabisa hamasa ambayo inatoka kwa private sector ambayo ni lazima sisi tuitie nguvu. Actually tunafikiria Mzee Liberty na wakubwa wangu hoteliers ya sasa, kwa sababu mtalii, labda nitawapa siri moja ya haraka haraka kabla sijamaliza. Taifa letu la Tanzania kwa maana ya vivutio, mwaka huu au mwaka jana tumekuwa wanne, mwaka juzi tulikuwa wa